Umuhimu wa mtaji wa biashara sehemu ya 5 ni mwendelezo wa video zinazohusu mtaji wa biashara zinazotolewa na Tan Business Channel. Video iliyopita ilieleza mambo muhimu matatu wakati unakadiria gharama za uendeshaji wa biashara. Video hii inaeleza sehemu 10 unazoweza kupata mtaji wa biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie sehemu 10 unazoweza kupata mtaji wa biashara. Kupata mtaji wa biashara sio kitu rahisi, hasa kama unaanzisha biashara bila ya kuwa na bidhaa au huduma ambazo ni maarufu kwa wateja. Mara nyingi unapoomba watu wakusaidie mtaji wa biashara, watu unaowaomba huwa wana mashaka kama biashara yako mpya itapata faida au itakuwa endelevu. Unaweza kupata mtaji wa kuanzisha biashara kwa kutumia njia 10 zifuatazo. Moja ni akiba yako mwenyewe. Unaweza kupata mtaji wa kuanzisha biashara kwa kuweka kiasi fulani cha pesa kwa muda maalum. Mfano, unaweza kuamua kuweka akiba ya shilingi 20,000 kila siku, na baada ya mwezi mmoja utakuwa na akiba ya 600,000. Ukifanya hivyo kwa mwaka mmoja utakuwa na akiba ya shilingi 7,200,000. Mbili ni akiba kutoka fedha za vyuoni. Unaweza kupata mtaji kutokana na fedha za kujikimu unazopata ukiwa chuoni. Unaweza kubana matumizi na kuweka akiba ya shilingi 10,000 kila siku. Baada ya mwezi mmoja utakuwa na akiba ya shilingi 300,000. Ukifanya hivyo kwa mwaka mmoja utakuwa na akiba ya shilingi 3,600,000. Tatu ni mchango wa upatu. Unaweza kuungana na majirani zako mtaani na mkachangishana pesa kwa mfumo wa upatu. Utaratibu wa upatu unatumika zaidi kwa akina mama kuliko kwa wakina baba. Nne ni mchango wa vikoba. Hii ni michango ya wanajumuiya katika mfumo unaolingana na upatu. Vikoba ni utaratibu ulio rasmi na unahusisha watu wengi kiasi ya kuwa muhusika anaweza kupata mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara. Tano ni mchango wa ndugu na marafiki. Ndugu pamoja na jamaa zako wanaweza kukuchangia fedha za kuanzisha biashara. Kama fedha za harusi kiasi cha milioni na kadhalika zinachangishwa, kwa nini isiwe hivyo kwa pesa za biashara au mtaji wa biashara? Namba 6 ni fedha za mwekezaji. Wakati mwingine unaweza ukabahatika kupata mwekezaji ambaye yuko tayari kutoa pesa za mtaji wa biashara. Namba 7 ni fedha za mhisani. Mara nyingine unaweza kuwa na bahati ya kupata mhisani wa biashara yako mpya ambaye atatoa pesa za mtaji wa mradi. Namba 8 ni fedha za serikali. Serikali inaweza kuanzisha mifuko maalum ya kutoa fedha kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wametimiza masharti yaliyowekwa ya kupata fedha za mtaji wa biashara. 9 ni mikopo kutoka benki. Baadhi ya wafanyabiashara hudhani kuwa sehemu rahisi kupata fedha za mtaji wa biashara ni kupata mkopo kutoka benki. Ukweli wa mambo ni kuwa Sio rahisi kupata mkopo kutoka benki kwa ajili ya kuanzisha biashara. Benki zinafahamu kuwa biashara mpya zina changamoto nyingi na kuna uwezekano mkubwa wa biashara kushindwa kulipa mkopo wa benki. 10 ni mtaji unaopatikana kupitia ubia. Mara nyingine unaweza kuwa na bahati ya kupata mwekezaji ambaye anatafuta mbia wa kufanya naye biashara. Mwekezaji kupitia ubia huweka vigezo ambavyo mwanzishaji wa biashara anapaswa kutimiza. Tumefika mwisho wa video yetu ya sehemu 10 unazoweza kupata mtaji wa biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.